Mpenzi mtazamaji, bado tuko nawe muda wote. Hii ni Mangala TV kwa update mbalimbali za kimichezo. Tembelea katika YouTube channel yetu ukutane na mambo mazuri kweli kweli. Pasi shaka wanakuwa tayari wamesha subscribe, basi wanajua moto wa Mangala TV. Wewe kama bado unachelewa, unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme wewe ndio kila kitu kwetu sisi, wewe ni muhimu kweli kweli katika dimba la kimichezo. Endelea kuwa nasi kila wakati, endelea kuwa nasi muda wote. Tuna taarifa nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa hii leo iliyobeba vichwa vingi vya habari, Yanga wampokea Kibu Denis muda huu. Yanga wampokea Kibu Denis kumkaribisha katika viwanja vya Avic Town kule Kigamboni. Hili ni jambo ambalo si la kushangaza sana. Imekuwa tabia kwa vilabu vikubwa kuchukuliana wachezaji. Ikumbukwe tu Kibu Denis alikuwa ana kauli nzuri na klabu ya Simba, kitu ambacho kilichopelekea yeye kutokutaka kuendelea kusaini mkataba mpya. Na hili ndilo linaloonekana hivi sasa, kwa maana ayawi ayawi sasa yamekuwa asiye na mwana basi aelekejiwe. Kibu Denis amekaribishwa katika viwanja vya Jangwani. Nini unahitaji kukifahamu? Nini unahitaji kukijua kwa Kibu Denis? Je, atapata nafasi katika timu hiyo ya Young African kulingana na wachezaji waliokuwepo? Mtaalamu wangu wa soka yeye anakwenda kuelezea kwa kina kabisa jinsi Kibu Denis alivyopokelewa, atakavyoishi ndani ya Young African, maisha yake, atapata namba au itakuwaje? Karibu Bwana Jose kuwaeleza Watanzania namna ambavyo Kibu Denis anakwenda kuanza maisha mapya na klabu ya Young African.
Kibu Denis kwanza mimi naweza nikasema kwamba nimpe hongera. Nimpe hongera kwa sababu amechagua kitu ambacho anakipenda yeye. Unajua mchezaji huwezi ukazuia kitu ambacho anataka kufanya, ukazuia kwamba usifanye. Yeye alichoangalia kwamba kuna kitu huenda yuko hapati Simba. Kuna kitu huenda yuko akihitaji Simba akipati. Sasa kahitaji kwenda Young Africans kwenda kuhitaji kitu ambacho anakitaka. Naam, mimi naweza nikasema pale akienda Yanga namba anapata. Kwa sababu Yanga hakuna winga mwenye nguvu, hakuna winga ambaye anaweza kuforce beki zikafungua. Naam, kwa akienda pale Kibu Denis namba ipo, atafanya vizuri, na kama kasaini mkataba tayari, basi mimi naamini atafanya vizuri na Yanga watampokea vizuri. Pia hata mashabiki tumuona kuna baadhi ya mashabiki ishaanza kumkaribisha katika viwanja vya Jangwani, na Kibu Denis mchezaji mzuri sana, nadhani tunajua uwezo wake.
Ukiangalia ubora wa Yanga, Kibu Denis anakwenda kumtoa nani haswa ili akae yeye?
Ubora wa Yanga ni mzuri sawa, lakini kwa sasa huu ni msimu wa usajili, huwezi jua nani anaondoka nani anabaki. Yanga huenda kuna wachezaji ambao baadhi kwa sasa hivi wanahitajika timu, baadhi timu nyingi wanahitajika kuondoka, ndio maana wanaamua kufanya usajili. Hili ni dirisha kubwa, unapotoka kuna mwingine anaingia. Kibu Denis pale anakwenda tayari kuna kitu amekiona kwa Kibu Denis, na tayari kuna pengo ameona kwamba hili pengo akija Kibu Denis anaweza akaliziba na akawapa kitu ambacho Yanga wanahitaji. Ndio maana Engineer Hersi kaamua kumfuata kwenda kuzungumza naye, na kuna kipindi tunakumbuka alishawahi kusema Ally Kamwe kwamba hawajui kumtumia, lakini akija Jangwani atatumika vizuri. Nadhani ndio alikuwa kauli zake hizo, huenda alikuwa kashaona kwamba huyu mtu ile klabu ambayo anaifanyia kazi kwa sasa hawamtumii vizuri, lakini sisi tukimchukua tutamtumiaje? Ndio maana ndio wameamua kumchukua ili wakamtumie vyenye wanajua wao kumtumia.
Ukiangalia mpira wa Kibu Denis, yeye anapenda sana kukimbia. Yanga wana mpira wao wanakimbia huku akiwa na mipango. Uwezo wa mwalimu kumbadilisha Kibu Denis ukoje?
Mfumo wa Yanga jinsi ulivyo kwa sasa na mfumo wa Kibu Denis anapotembea na mpira hautofautiani, kwa sababu Kibu Denis anakimbia. Kibu Denis anakimbia kuelekea golini kwenda kufesi goli na kutafuta goli. Na Yanga mfumo wao ndio huo huo. Na Kibu Denis mfumo wake aliokuwa anatumia Simba ni mfumo tofauti, kwa sababu Simba mpira wake ni mpira wa chini. Simba hatumii sana counter, Simba anapiga pasi za chini kwenda kushambulia. Lakini Yanga wanatumia mipira ya counter kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama Kibu Denis akienda pale Yanga, nadhani atakuwa kaendana na mfumo wa Yanga, atakuwa kaingia kwenye mfumo vizuri.
Kibu Denis anakimbia lakini hakimbii kwa mipango. Pia Kibu Denis amekuwa hana tofauti sana na Clement Mzize. Anaweza akasogelea goli lakini mwisho wa siku akapaisha mpira. Namna ya huu mpira unahisi kuna mabadiliko atakwenda kuyapeleka Young African ambao tayari wanajiandaa katika michuano ya kimataifa. Ikumbukwe Young African wanakwenda kucheza michuano mikubwa, michuano ambayo mchezaji unatakiwa uwe na uwezo wa kufanya maamuzi kipindi unafika golini, na hii imechagiza timu zetu nyingi kuto kufanya vizuri, kuishia katika hatua za robo fainali, nyingine kufika katika hatua ya nusu fainali. Sasa kwa mchezaji kama Kibu Denis Kibudenga, unahisi anakwenda kuofa kitu kipya katika klabu ya Yanga?
Kibu nadhani tuseme ukweli, Kibu kipindi anakuja Simba alikuwa ni mchezaji ambaye hana matumaini sana makubwa, hata kiwango chake hakikuwa kikubwa kiasi vile kwa sasa jinsi anavyoonekana. Na kipindi anakuja Robertinho alikuja, Kibu kilikuwa kiwango chake kipo chini sana, alimbadilisha na mpaka ikafikia hatua Kibu Denis ikawa ndo key player wa Simba. Sasa kama anaenda Yanga, Miguel Gamondi naye ataweza kumbadilisha, kwa sababu ndo maana timu zinasajili makocha. Makocha wanakuja kwa sababu binafsi, kuja kutengeneza wachezaji, kuja kurekebisha wachezaji ambapo sehemu wanapelea. Na Kibu akienda Yanga lazima Miguel Gamondi atambadilisha, kwa sababu kama anakimbia lakini akifika golini afanye maajabu yoyote, itafikia hatua ataanza kufanya maajabu, na kocha yeye ndo anakaa naye muda mwingi sana, atajua jinsi ya kumtengeneza mchezaji wake kwamba huyu inabidi afanye hivi ili akifika golini afanye kitu ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo atabadilishwa na Miguel Gamondi.
Pesa ambayo Yanga wametumia kumsajili Kibu Denis, kulikuwa na uwezo wa kwenda kumtafuta key player, mchezaji mzuri kabisa na kumleta ndani ya Young African. Yanga wameweka milioni 600 kuvunja usajili wa Kibu Denis katika klabu ya Simba. Kwa upande wangu nahisi wametumia pesa nyingi kwelikweli kumchukua mchezaji wa Kitanzania ambaye matumaini ya kumtumia si makubwa sana, lakini kama pesa wangeitoa kwenda kumchukua mchezaji wa kigeni ingewasaidia.
Unajua, unaweza ukasema ndio ametumia pesa nyingi kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, kwa sababu sasa hivi Tanzania kuna muda hatuaminiki. Ndio maana kuna kipindi Simba lilikuwa wana kocha mzuri Juma Mgunda, lakini walimtoa wakamleta Robertinho. Lakini jiulize, toka amekuja Robertinho na amekachezesha mechi ngapi mpaka anakuja kuondoka na anaingia tena Benchika, anaondoka anarudishwa tena nani, Juma Mgunda, kwa sababu hatuwaamini sana wabo.